Hakuna mkutano hapa, hiyo ni upuzi, na hakuna kiongozi ataenda huko. Hakuna kiongozi ataenda mkutano kama hiyo, labda wale wa mrengo hiyo waende. Na tunajua, I can tell you, hawa wazee pia sijui wako na mambo gani. Wanajua huyu mtu anataka kuuza, anataka kuchukua hiyo shamba ya culture ati awanunulie ingine, anataka kuchukua hiyo ya Sagalo ati awanunulie ingine mahali ingine. Hao ninashangaa na wao sana. So ninahimiza hawa kusema kweli, wawache hizi vitu, vitendo ambayo wanafanya, ambayo inataka kupotosha jamii yetu. Na mimi nafikiri going forward, lazima sisi kama watu jamii yote, hapana viongozi tu wale wamechaguliwa, watu wote lazima tutakuja pamoja, tuweke proper elders. Wale wako hawatuwatambui, hawa si elders ya jamii ya Bukusu, wao jiwekelea wenyewe. So kuanzia leo hatuwatambui, wasitembee wakisema hawa ni elders. Kwanza mmoja wa wale wazee nasikia, huyo mtayarishaji, mtoto yake akitayarishwa alifanya mambo huko Huluya. Alifanya mambo. Sasa mbona alifanya mambo? Okay, let me put it this way.
Locus. What credibility do you have? Eugene amepigwa, mbona hamkusummon? Wakati Eugene anatusiwa, why didn't you summon? Wakati Wangamati chairman wao wanapitia masaibu, mbona hawakuita? Si wameenda wamejipronounce already. Sasa kuita gani wanaita? Hiyo ni unafiki cha please, hiyo vitu ya tumepitwa na wakati. Hiyo vitu imepitwa na wakati. Hata hapa Bumula tuko na elders. Sasa huyo aite nani? What are you talking about, bwana? Those wazee have lost credibility. If we have to go forward, tuko na wazee wa heshima. Hapa tuko na wazee kina Morris Mahano wa heshima, huyo kina Patrick Wangamati. Tuko na wazee wa heshima. Lakini kuna wale wazee wanaitwa tu, wanaitwa tu. Wakati huyo amefinywa kidogo, na ndio tunaanza. Wakati anafinywa kidogo, wanakimbia kutetea. Sasa si haya, waende tu kwa boma ya speaker. Waende waone nyumba, nasikia imejengwa huko mpya. Waende tu huko. Kwa nini wanasema wanaita viongozi wengine? Hapana. Hiyo ni yao. Wakati mambo imefanyika hapa Bungoma, waliita, mbona hawakuita? Mbona? As far as I'm concerned, there's no crisis. Let's stick to issues. Serikali ilisema itafanya hii, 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 hii na hii. Hii vitu vingine ni side show ya Wetangula anatumia kujaribu sasa kudivert attention. Our eyes are on the ball. Aseme ile manifesto alifanyia watu, aseme amefanya nini. My brother, me, I will not, mimi nafanyia watu wangu wa Bumula kazi na wanajua. We have worked very well with my brothers here. We will continue doing. Mimi nitaendelea kutetea watu wa Bungoma. Hata nikibaki peke yangu, by the way. Our fathers cannot do it because they are old. Our mothers cannot do it because they are women. Our children cannot do it. Wanami Wamboka will do it. Even if it means costing my life. I'm ready for that price. Lakini hata nikikufa leo, hiyo spirit naona hapa chini imeanza, mtu asifikirie atakuwa safe. Yeah, we
You are victimizing thousands of Bumula people. You are victimizing millions of Bukusu people. Wamboka belongs to a community. He's not an ordinary person. He's fighting for the community. So don't victimize him. Don't make that mistake. Wacha niende kwa Sioyayo. My friend, Sioyayo kwa Kibukusu, it means you are encouraging somebody akuwe circumcised. Na hiyo hufanyiwa na watoto wakati wanatahiriwa. Okay? Wakati ya kutahiriwa. Yule mtoto alisimama Khasoko akiimba Sioyayo, alikuwa anaimbia nani? Ambaye alikuwa anatakana kutahiriwa. How can you go on media na useme ati alifanyia Wetangula? Si Wetangula alitahiri zamani? Watoto siku hizi wanaimba nyimbo za kutahiri hata kwa radio, on radio.
Hata wamepatilisha siku hizi ndiso hao mlongo. Watakuwa wanaminya nani wakiimba kwa radio na wewe unasikiza. I think wacha watu wawachane na Wamboka. Wamboka is rightfully in that position to talk on behalf of number one, Kenyan communities. Number two, Luhya communities. Number three, Bukusu communities. He belongs to us. Wakikuyu wangapi wako Bungoma ambao wanafanya biashara na Wahindi? Akisema railway ikujie Bungoma atakuwa anaongea juu ya Wabukusu. All these millions of people will benefit. Don't victimize him. Walukano.
Na wale ambao wanahusika na wale wote ndio tumesema wanatakikana waje hapa, na yule ambaye atakosa kuja wakati tumetoa mwelekeo wetu, sisi wazee wa Bukusu wa Kanzo tutawalaani. Fimbo ndizo hizi. Fimbo ndizo hizi, tutaweza kulaani mtu kwa sababu hatutaki mchezo tuharibu kimila yetu na wale watoto wetu ambao wako wale wadogo, kwa sababu watoto wetu nao wajue ya kwamba wakifanya vitu vya mila wajue implication yake ni kitu gani, kwa sababu mtoto kama ile aliyeimba ukoo wake wote umekwisha kwa sababu ya amepewa shilingi 200 au 500. Hiyo sisi wazee tunasema hatuwezi kukubali.
We are greatly concerned with the current state of reckless political utterances that are being witnessed in Bungoma County. We inform the political leaders that circumcision songs are traditionally sacred and cannot be misused to settle political scores or misused anyhow for the sake of political egos. This is totally abuse of our culture and lack of respect for the use and the intended purpose of such a songs. We cannot afford to sit and watch those strident voices who, through lack of respect and are ignorant about our cultures, to propel us down a road that can only result in the diminution or total loss of our cultural values. We cannot. Leaders should stop eroding our cultural values for their own selfish missions and egos. As elders, we have a big obligation to uphold our culture for the sake of future generation.
Na kwa saa hii vile tumekuja hapa, tuko kwa eneo ya culture. Ningependa kuomba wanasiasa wote, na wanasiasa mpaka wajue wazee wako wapi. Kama jambo iko mpaka waende kwa wazee waulize.
Wazee wameamua ya kwamba waje hapa na wale wasimamizi wetu wote, kina gavana, kina MP, kina nani wote wakuje hapa. Mwenye tumesema wakuje hapa amekataa, wasiombe watu kura, wazee watawalaani.
Muko tayari? Nono wenya khumwata.
Imika.